J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Asalamu alaikum. Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Ikiwa leo ni Disemba 2, 2023. Zimebaki takriban siku 29 kumaliza mwaka 2023. Lakini tuachane na hayo. Malengo yako kama yametimia basi mshukuru sana Mungu. Kama bado hayajatimia unaweza ukajipanga. Bado siku kadhaa zimebaki, lakini kwa mwaka 2024 yanaweza katimia hata katika mwezi wa kwanza ambao ni Januari. Jipange vizuri sana katika mwezi huu wa 12. Januari isije ikawa Januari, maana ikawa njaa tena na isiyo Januari baada ya Christmas na mwaka mpya kupita. Tukio ambalo limetuleta hapa ni mechi ya pili kwa Dar es Salaam Young Africans ambapo wanacheza leo hii na Al Ahly kutoka pale Cairo, Egypt. Mchezo ambao kwa Dar es Salaam Young Africans wao kwa upande wao ni wa muhimu sana kuweza kupata alama tatu, tukiona katika kundi ambalo kidogo lina mshike mshike. Ahly yeye akiwa yeye ana alama tatu na magoli matatu ambayo ameshinda nyumbani dhidi ya Medeama kutokea pale nchini Ghana. Leo majira ya saa 1 usiku wanaume 22 kwenye dimba la Benjamin Mkapa wataweza kupepetana hapa, kila mtu akitaka hizo alama tatu. Mchezo ambao Africans wana imani kubwa. Uzi leo wa kimataifa unavaliwa kwa mara ya kwanza nyumbani baada ya kuvaliwa ugenini. Sasa leo una nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha unawapa ushindi Dar es Salaam Young Africans. Kwa ajili ya matukio yote asubuhi sana nimefika mapema kabisa kukuonyesha hali vile ambavyo ilivyo Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Leo kuna kijua fulani kimetoka, hatimaye inawezekana jua likawa kidogo linawaka siku hii ya leo, tofauti na siku ambazo zipo nyuma. Tumeona kidogo hali ya hewa ikiwa mvua, Dar es Salaam Young Africans anacheza, lakini leo ni siku ambayo jua linawaka na ni rafiki kabisa kwa wakazi wa Dar es Salaam ambao wanatoka maeneo mbalimbali kusogea pa Benjamin Mkapa ya kushuhudia mchezo mkubwa ambao unatengeneza historia. Nasema unatengeneza historia kwa sababu kitakwimu Ahly dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Ahly ameshinda mechi nyingi sana. Tunakumbuka mechi moja pa Dar es Salaam Young Africans kushinda dimba la Benjamin Mkapa enzi za kina Valo, aliwafunga hapa Ahly. Leo Yanga wanaweza kuiria yao au wakaendelea kutengeneza rekodi, basi mimi natufahamu dakika 90 hapo baadaye zitaeleza zaidi vile ambavyo vizuri vimeshawekwa. Hapa ni geti D ambapo maarufu sana mashabiki wa Dar es Salaam Africans wanalitumia hata katika mechi zile za dabi ambazo tunakuwa tunaziona mashabiki wa Simba huwa wanapita kwenye geti lile kule, then hapa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ndio wa mashabiki tayari wameshakata tiketi zao, na hapa patakuwa na utaratibu security wa, lakini kama unavyoona hizi sana ambavyo vishawekwa kuhakikisha hakuna fujo inatokea, hakuna msongamano mtu yoyote ambaye anaweza kuuleta hapa siku hii ya leo kwenye mchezo huu ambao muhimu sana. Jana tulisikia pande zote mbili vile ambavyo wamejipanga, benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africans lakini pia na mwakilishi wa wachezaji Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni captain, lakini pia tulisikia kwa upande wa Al Ahly nao vile ambavyo wamejipanga kwenye mechi hii. Yanga walishafanya mazoezi yao ya mwisho pale Avic Town Kimbiji, lakini pia kwa upande wa Ahly wao walifanya mazoezi kwenye uwanja huu hapa nyuma yangu wa Benjamin William Mkapa mchana kabisa majira ya saa 6 za mchana. Basi kama uko nyumbani hivi sasa unaweza kusogea hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo huu leo mapema sana, kwa sababu huduma zote za kijamii tayari zimeanza, jezi, vyakula vikiwa tayari vimeanza kuuzwa, vinywaji kama unavyoona, hali ya hewa ikiwa tulivu kabisa, uzi mpya unaona Wiz mwenyewe kampuni ambayo imeingia hapo kwa ajili ya kudhamini mashindano haya kimataifa huko pia hapa. Jana ilikuwa ni msongamano mkubwa sana pale Jangwani, lakini leo unaweza kufika hapa ukanunua uzi wako ukauvalia hapa hapa, then ukaingia ndani kwa ajili ya kuwasupport Dar es Salaam Young Africans. Kama unavyoona, ambao wenye dhamana ya kuuza jezi hizi wamefika mapema sana. Tapiga story na mashabiki pia vile ambavyo wamepokea uzi, kwa sababu rasmi ulianza kuuzwa siku ya jana, wameutia katika mikono yao na kuweza kuutathmini vizuri na kuweza kuutazama kwa ukaribu uko vipi, kwa sababu wengi walikuwa wanaona kwenye picha. Mbali na hapo pia tutaongea na mashabiki kuelekea mchezo wa leo. Wanauonaje huu mchezo wa leo, Ahly dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga akiwa nyumbani leo?
Ataweza kupata alama tatu dhidi ya Al Ahly? Na pia hapa mashabiki wengi wanaofika sio tu wa Dar es Salaam Young Africans, hata wapinzani wao Simba Sports Club wanafika pia hapa kwa ajili ya kutazama huu mchezo wa leo. Pia nao tutaongea nao waweze kutoa mchezo wa leo wanauonaje kwa upande wao, wanamuona mtani wao akienda kuwini zile alama tatu, basi watatuambia yote hapo baadaye watapoanza kufika. Sasa hivi bado mashabiki hawajaanza kufika, ni wachache wachache sana ambao wale wanaokaa pembezoni kusikilizia hali inakuwaje, lakini bado mashabiki hawajaanza kufika. Hivi ninavyokuambia bado ni kweupe kabisa, lakini lisali moja mbele tu hapa kote kutakuwa na watu, hapa kote patakuwa na msongamano mkubwa sana. Takuonyesha kadri vile ambavyo time inavyoenda. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata matukio yote kutoka kwa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV siku hii ya leo, ambapo tutakuonyesha matukio vile ambavyo yalivyo na kila update vile ambavyo inaendelea, arriving za team vile ambavyo wanavyokuja huku nje, lakini pia mashabiki vile ambavyo wanakuja uwanjani. Kuna mambo mengi sana hapa. Hapa ndipo ambapo trending stories za mashabiki zinapotengenezwa hapa hapa Benjamin Mkapa. So kaa tayari nasi, endelea kuwa karibu na channel yetu, pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. E bwana, sisi tunapewa udhamini mkubwa sana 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 na Sullivan Provost Boys Secondary School, ambapo ni shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo na nafasi za kuhamia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024, nikimaanisha mwakani. Wameanza kufanya usahili na interview tayari zimeanza kufanyika kila siku kasoro siku ya Jumapili shuleni, lakini gharama ni shilingi 20,000 za Kitanzania. Walimu wenye weledi pia wanafundisha masomo yote na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100%. Na uzuri wa shule hii bwana, kila ambapo matokeo ya kidato cha nne wanafunzi wanapata ufaulu mzuri, wote wakwenda kidato cha tano. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea kupitia website yao www.sullivanprovostschools.ac.tz. KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bora vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Pia wanatupa udhamini mnene sana kwa gari yako, then muonekano wa KD. Wana design na kushonea seat cover za magari. Mbali na hapo, KD Car Accessories wanauza carpet za magari aina zote, spray zile ambazo zina harufu nzuri, air fresh za magari zinapatikana pale KD Base, LED power light pia inapatikana pale nzuri. KD Car Accessories special kwa ajili ya gari yako na muonekano mzuri inatengeneza. Hakuna ghafla ajali inayosababishwa na kona ya ghafla nyakati za usiku, ila taa za gari yako ni hafifu. Basi leo hii kajipatie gari, kajipatie taa kutoka pale KD Car Accessories, ambao ukipita katika akaunti yao ya Instagram utaona vile ambavyo majaribio yamefanyika. Yaani kwenye maji hii taa bwana haipati athari yoyote. Kwa msimu ambao wa mvua unapita barabara ambazo zina madimbu ya maji, basi ni taa sahihi, kwa sababu gari pale ambapo itapozama hii taa haiwezi kupata athari yoyote. Watafute kupitia Instagram kwa jina la k.d_car_accessories. Benjamin Mkapa hapa, historia inaendelea kuandikwa zaidi. Kamera yuko mwenzangu anaitwa Clinton Epimac. Hapa kote hapa, sio kwamba nakuhadithia au nakupanga, ndivyo ambavyo itavyokuwa. Mashabiki watakuwa ni wengi sana hapa, kipanga mistari kuingia ndani kwenda kuangalia leo Dar es Salaam mchinja mtu. Tena mtangazaji, mbona kama una beti hivi Dar es Salaam Young Africans anamchinja mtu? Tunaenda kwa swala la kitaifa. Dar es Salaam Young Africans timu ambayo inatokea kwenye taifa letu la Tanzania, bingwa mara nyingi kwenye NBC Premier League, anakutana na bingwa mara nyingi kwenye klabu bingwa Afrika Ahly. Leo hii hapa ambayo ina wachezaji maarufu sana barani Afrika, wachezaji ghali zaidi, lakini pia Dar es Salaam Young Africans ambayo ina wachezaji mashuhuri sana na wachezaji ghali pia barani Afrika siku ya leo. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya matukio yote kutoka hapa J&R Mtita TV.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?